BK TV.
Umevaa kanzu na umevaa nini juu?
Nimevaa mtobo.
Mtobo. Kwa nini unauita mtobo?
Yeah.
Kwa nini unauita mtobo?
Huu nauita mtobo kwa sababu ndo jina lake yani.
Jina lake. Okay, asante. Leo ni siku gani?
Leo ni siku ya Idi.
Siku ya Idi. Siku ya Idi ni siku gani?
Ni siku ambayo inahitajika iwe furaha kwa Waislamu wote duniani.
Siku ya furaha kwa Waislamu wote. Okay, kwa nini hii siku inakuwa ya furaha kwa Waislamu wote?
Kwa sababu ni siku ambayo kwangu mimi naichukulia siku nzuri sana.
Siku nzuri. Okay, asante. Umeandaa nini au kwa upande wenu nyumbani kwenu mmeandaa kitu gani kwa leo?
Leo tumeandaa ubwabwa, kuku. Yes.
Ase, leo tunapiga kuku kwenu.
Tunapiga kuku yani.
Ni kuku wangapi?
Kuku wawili.
Kuku wawili. Do, ase, na mimi nitakuja kuwa mgeni leo.
Karibu.
Unaweza kuambia nini watu wote wanakutazama kwa sasa hivi?
Karibu. Wote wote wananitazama wasikose kusubscribe channel yako.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Okay, asante.
Nasikia raha sana kufika kwenye Idi.
Unasikia raha sana. Eh bwana, yaani leo siku ulipokucha na ukanunua jojo ukaanza kutumia.
Nilitumia nikajua leo ndo siku ya watu kutafuna, kucheka. Leo ndo sikukuu nzuri.
Sasa kwa nini ulitumia jojo kabla hujasali?
Nilitafuna jojo sasa hivi.
Sasa hivi ndio umeanza kutumia jojo. Sawa. Unaitwa nani?
Rajabu Kamana.
Rajabu Kamana. Unaishi maeneo gani? Leo kwenu kuna nini?
Leo tu kuna wali
Wali. Wali na nini?
na nyama, maharage.
Maragi. Du, kwa nini leo amenunua wali, nyama na maragi nyumbani?
Ni sikukuu nzuri
Sikukuu nzuri. Sikukuu gani leo?
ya Laidi.
Idi. Okay.
Leo ni basi kwenye Laidi basi tusherehekee pamoja.
Wale wanakuja.
Leo ni sikukuu nzuri.
Sikukuu nzuri. Haya, waambie sasa waje wapi? Waje wapi?
Waje pe nefsis.
Asante sana kwa muda wako.
Safi sana.
Leo ni siku ya Eid al-Fitri ambayo ni sikukuu, siku ya furaha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mwezi mzima kwa amani na salama.
Siku ya furaha.
Tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio siku ya leo.
Okay, ni mavazi gani ambayo Muislamu anatakiwa kwenda kusali nayo Idi?
Mavazi ambayo Muislamu anatakiwa kusali nao Idi, kwa Muislamu wa kiume anatakiwa achomoke na mtobo, kanzu, kiatu, vikiwa vyote vipo safi ambavyo havina uchafu ndani yake. Pia hata katika mavazi ya kawaida, suruali na cha juu yote inaruhusika. Na pia kwa mwanamke vile vile inaruhusika yeye kuvaa gauni ila ifunike gloves hizo, yani vifunike mwili mzima. Sofu tu anaweza akaonekana hapa aiza macho, lakini kwingine kote inatakiwa ajifunike. Ndio mambo ambayo anatakiwa Muislamu aje asali nayo Idi kwa mavazi.
Asante sana. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Idi Ibn Kashindi,
Unasali msikiti gani?
nasali msikiti huu wa KLA hapa Sunni wal Jamaa.
Okay. Ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo kipindi cha Ramadhani?
Changamoto ambazo nimekutana nazo kipindi cha Ramadhani kwa upande wangu mimi, takribani kipindi bado tumeanza kufunga pale kidogo kulikuwa changamoto ya mwili. Kulikuwa changamoto ya mwili katika maradhi, mwili hauna nguvu, maafu mwili kuchemka, kichwa kuuma. Sasa kulingana na hali kama ile, lakini ilinibidi mimi kuvumilia kwa sababu ile ni lazima sisi kufunga. Kwa hiyo ilibidi mimi nivumilie mpaka nimalize saumu nzima kwa amani na salama.
Kwa siku zote za swaumu zote ulifunga kabisa?
Alhamdulillah, bila shaka kabisa nimeeneza.
Okay, ni utofauti upi ambao umeuona katika hii Ramadhani na Ramadhani zingine ambazo zimeshapita?
Utofauti ambao nimeuona kati ya Ramadhani hii na Ramadhani iliyopita, kwanza tutambue kwamba tusilinganishi mwaka ambao tunao na mwaka uliopita. Kilichopita kimepita na kinachokuja kimekuja. Alafu pia kuna mabadiliko ya maendeleo tu ya kiafya. Kama Ramadhani iliyopita kwa upande wangu mimi ilinikuta ni mgonjwa sana. Lakini hapa alhamdulillah mashallah, japo kwa nilikuwa na udhaifu, lakini ilikuwa takribani tu siku mbili tatu za kwanza nikawa nimemaliza.
Kwa umemaliza. Okay, basi poa. Naomba utoe wito basi kwa watazamaji wote wanaokupata sasa hivi. Lakini kabla hujatoa wito, labda tunataka kujua wewe pia nyumbani kitu gani ambacho umekiandaa kwa watu wote ambao watakaofika pale nyumbani kwako.
Kwanza nawakaribisha ndugu zangu wote pasina kuchagua dini wala kabila. Nawakaribisha kufika katika kijiji cha Setroa 3-2 pale. Pia nawakaribisha kufika katika kijiji cha OE 19 kwa 18 pale. Ni sehemu ambazo tumeandaa vyakula kwa ajili ya watu wote, wamekaribishwa kuja kula, na chakula kilichopo ni wali, maharagi, Na nyama na soda.
Okay, kwa nini siku ya Idi watu wanaandaa chakula kwa watu kuja kula tu? Yeyote anayetaka kuja kula anakuja kula. Inakuwa sababu gani? Kwa nini inatokea hiyo?
Yaani kwa sababu kwanza tumeamrishwa, hii ni sikukuu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuruhusika sasa rasmi kuwa kula, na tumeambiwa katika siku kama hii tule chakula kile ambacho kinapendwa sana na watu wote, na tukija kuangalia chakula kinachopendwa na watu wote ni ruza, ambao ni wali. Kwa hiyo ndio maana tunaandaa hicho chakula pia na nyama, ni chakula ambacho kinapendwa sana na watu wote takribani kambini. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa sababu ya watu kuandaa hicho chakula kwa ajili watu wa
BK TV.